Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yo, mambo vipi? Karibu sana kwenye selfie recap ya Tu Umbea Umbea, ambapo hapa nataka nije nikupigie stories ambazo kwa ufupi wake tu ambazo zimefanya vizuri wiki iliyopita mpaka leo hii tarehe 13 siku ya Jumatatu. By the way bwana, wiki iliyopita bana kulikuwa kuna story nyingi sana, matukio yalikuwa ni mengi sana ambayo yamefanya vizuri kwenye mitandao, kila mtu alikuwa anaweza kuyazungumzia. Lakini siku ya jana bana, tunafahamu kwamba kulikuwa kuna birthday ya bi mkubwa, namzungumzia Simba la Masimba Dangote, mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote, ambapo alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Na kuna mengi ambayo yaliweza kuibuka bana kwenye birthday ya Mama Dangote. Wakati Diamond Platnumz yupo anasherehekea birthday akiwa na mama yake mzazi, at the same time pia masaa matatu tulikuja kuona ujumbe ambao Zuchu alikuja kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba tayari yeye amekushaweza kuachana na Diamond Platnumz na wapo katika harakati za kufuatilia divorce. Umeelewa vizuri? Lakini alionekana ni mtu ambaye anaposti tangazo kama hilo la kuweza kutangaza kwamba ameachana na Diamond Platnumz, lakini pia baada ya muda mfupi anafuta, arudisha tena, haieleweki. Sasa sisi kama waambia tukasema kwamba sio kweli, ngoja tuje nao mjini hapa tuweze kukuletea kila kitu, kukuchambulia tuumbea umbea kupitia selfie ya Kasako Media. Ipo hivi, kupitia kwenye ukurasa wa IG wa kwake Zuchu siku ya jana aliweza kusema kwamba hello my GPG, akasema kwamba mimi na alikuwa mwenzangu we are now separated and going through a divorce, kwamba jamani, mimi pamoja na mwenzangu ambaye nipo naye kwenye ndoa ambaye ni Diamond Platnumz tumeweza kuachana na tunafuatilia ama tupo katika hatua za kuweza kutoa divorce, yani talaka. Na sababu kubwa ambayo hapa iliyompelekea Zuchu mpaka kuweza kufanya hivi, alichotaka kukizungumza Zuchu alisema kwamba sababu itabaki kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, lakini tu watu wajue kwamba yeye na Diamond Platnumz hawako sawa kimahusiano, na inahusishwa ni kutokana na shughuli ambayo ilikuwa inafanyika jana, ile shughuli ya Dangote ya siku yake kuzaliwa, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanahusisha mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Alia ambaye huyu ni mtangazaji wa kituo chake cha redio, walikuwa wanahusishwa kwamba wapo kwenye mahusiano, umeelewa vizuri. Lakini pia ukizingatia Alia bana, yeye pia alikuwa ndo mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya ile shughuli ya Mama Dangote. Sasa kwa umbea wote ambao tutakuja kuwapa vizuri, stay tuned with us kuanzia saa 7 kamili za mchana kupitia kipindi cha Selfie. Kaa na sisi vizuri kabisa kuweza kushuhudia tuumbea umbea wote, tukueleze sababu hasa ni nini, lakini pia tukwambie kwamba kauli ambayo ameizungumza Diamond Platnumz kuhusiana na waraka ambao alikuwa ameweza kuandika Zuchu, ni kitu gani ambacho amekizungumza. Okay, basi sawa. So hebu tumsikilize dada Bonge hapa, una kitu gani cha kuweza kutuambia kutokana na hii situation ambayo ilikuwa imetokea siku ya jana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu?
Ndio kabisa, unajua weekend hii bwana alikuwa kuna vitu ni vingi, mambo ni mengi, umbea umbea kwa ndani kabisa. Unajua sherehe ya Mama Dangote ilikuwa na vitu vingi. Watu wengi walikuwa wanajua kwamba Zuchu atakuwepo, kwa sababu Diamond yupo bwana, Zuchu atakuwepo katika birthday ya Mama Dangote. Lakini pia kubwa kabisa ambalo linasemekana, kama namna ambavyo watu wa Instagram wamekuja juu kuhusiana na sakata hilo la Zuchu baada sasa ya kuposti hiyo waraka ambao amekutajia hapo Sharks 24/7. Upande wake Mwijaku bwana akaja akazungumza haya. Si tusikitike, lakini anyway, ngoja nikwambie kidogo umbea zaidi utaupata kuanzia 7 kamili za mchana mpaka 8 kamili za mchana kwenye Selfie. Tutapata umbea zaidi kwa ndani zaidi. Amesema kwamba kuanzia sasa hivi wachambuzi wote kuhusiana na masuala ya mahusiano hawapo tayari kumshauri Zuchu, maana Zuchu ni kigeugeu, maana huku anamwacha, maana anataka talaka, maana anataka hiki, lakini mwisho wa siku inasemekana kiundani zaidi ya utamu huu utaupata saa 7 kamili za mchana. Lakini kiukweli Mwijaku kasema kwamba kuanzia leo mimi na wachambuzi wote Dar es Salaam, Tanzania nzima, hatutamshauri tena Zuchu kwenye masuala yake ya mahusiano. Yaani wao wamejitoa kuanzia sasa hivi, kwa sababu hata tukimshauri ushauri hawausikilizi. Dada yuko ana kigeugeu, ana kimwemuhe, bado anataka umaarufu zaidi. Unajua tena Diamond ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye anafahamika zaidi, lakini pia tunafahamu zaidi maneno yalikuwa ni mengi, vitu vilikuwa vingi, lakini kiukweli namna ambavyo amezungumza Mwijaku kwamba amesema kwamba sasa hivi hamshauri tena Zuchu, mwache ya mlambe, kwamba ameamua mwenyewe kuamua kwamba amemsamehe, it's okay, amebembelezwa bembelezwa, mambo ni mengi. Unajua sisi watoto wa kike anyways ni sawa tunabembelezwa, lakini kuna wakati unatakiwa ufanye maisha yako binafsi. Sasa kama unataka kiundani zaidi ya utamu wa huo story, mimi sitaki kukumalizia muda wako. Tukutane 7 kamili za mchana pale kwenye Selfie nikiwa na mwenzangu Sharks 24/7 pamoja na KO. Jina langu naitwa Dada Bonge. Bye bye.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.